Je, ulisikiliza JAMBOKENYA?
Hauoni kuna shida? Ulisema wa vyombo vya habari ndio vinasema kuna makundi mawili, na sisi tunaona mkutano mmoja Jumapili, hata watu wakitoroka kanisani mnahutubia viti tu.
Watu walikuwa wamekimbia kanisani.
Acha ya wewe bana.
Wengine walikimbia.
Au kusikia walianza watu wakasema wacha tuombee hapa nje.
Tumechoka. Asa.
Ala.
Hawa ni wagani hao?
Mheshimiwa, kila siku by the way, ukiuliza wa Kenya, na hili nakwambia wazi mheshimiwa, si vyombo vya habari.
Wajua?
Manake wewe mwenyewe unasema kwamba je, ajenda kupigana na ufisadi si ni ya Jubilee?
Ni ya Jubilee.
Sasa mimi nakuuliza, ikiwa utaona mkutano
Ndio hapo nikashangaa kama Mheshimiwa Rais anapigania ufisadi, sasa amekuwa anti Ruto. Mheshimiwa Rais amekuwa anti Ruto because ni kutuambia kwamba mtu yeyote mwenye anaongea ufisadi na Mheshimiwa Rais sasa umekuwa anti Ruto. Na wajua kuna kitu mmoja watu wanasahau. Mheshimiwa Rais ana vipawa viwili alipewa na Mungu, tuseme kwa mfano kwamba akikupatia kazi anakutrust 100%.
Okay.
Na nafikiri hiyo ndio imekuwa weakness kubwa, kwamba watu wakachukulia hiyo trust anakupatia kufanyia mchezo. Maana kumbuka, watu wazuri wanapobadilika huchukua muda, si ni kweli? Na akibadilika utashangaa ni ule ule nilikuwa najua ama ni vipi? Hiyo ndio changamoto kubwa. Na hakuna mahali mheshimiwa, mimi husema kila wakati, hakuna mahali Mheshimiwa Rais ashawahi simama akasema, mimi ifikapo wakati huu. Ni watu wamechangia. Sasa wajua pia wale watu wanazunguka hawa viongozi wawili wanaweza haribu nchi kabisa, na ukute kwamba viongozi wanashangaa, maana hapa una pressure. Hata mheshimiwa Prime Minister ako na pressure yake. Kwa hivyo sasa najua watu wake wanamuuliza, unakaa huku wanakutusi, wanasema wana si uondoke. Leo hii akiondoka, kumbuka wale vijana walikuwa Uhuru Park, tutafanya vipi? Tutafanya vipi? Maana hao vijana wanaweza, watu wanashindwangwa revolution inaanza vipi? Inaanzanga wakati watu wanashangaa ni vipi wako. Sasa kama Jubilee sisi hatuoni hivyo. Tunafikiria basi huyu amekuja Prime Minister ana watu wake ati. Tunasahau ana watu wake milioni 6. Ama mnamuona ako peke yake. Wajua Jubilee tunaongea ni kama tunasahau kwamba tumetoka katika uchaguzi mgumu zaidi. Uchaguzi ile ulimwengu mzima ilishangaa vipi Kenya inaendelea.
Mara mbili.
Lakini ukiangalia hii changamoto yote tuko nayo, unaona hiyo kizaazaa iko ndani ya hizo vitu zote. Sisi wenyewe tena Jubilee tukasema vipi? Si uchawi, ni maombi. Si ni kweli? Sasa unapoomba Mungu na tunafanya makosa, Mungu hawezi kutuonyesha makosa yetu. Lakini Mungu anatuuliza, mbona msitubu haya? Niwafungulie njia, mregeshe barabara vizuri. Kumaanisha hatuendi kanisani kuomba tena. Na mimi nataka kuambia Wakristo, sisi wote ni Wakristo. Wacha kufanya kanisa pia iwe mchezo. Pale pale ndio mimi naja nipige magoti nitoke na baraka. Unapoichanganya inakuwa toxic. Altari yako inakuwa toxic. Maana kila mtu anaongea anaongea na ni moto wanaongea. Hakuna yule anaongea amani. Hakuna yule anaongea kwamba akuje aambie hata Wakenya, jameni tumekosa. Jameni maisha yamekuwa magumu. Yamekuwa magumu kwa sababu gani? Kwa sababu jinsi tumeendesha serikali. Wewe wakuja mnasimama kanisani, mnaongea ni mimi. Basi ni mimi. Milioni hao wengine haujali, ni mimi. Basi ni kanisa, watu watakuwa maskini zaidi.
Unaona
Maana Mungu pia anashangaa, altare hii yangu ni ya kubarikisha watu. Na mimi nataka kuomba wenye makanisa, wanasiasa waanze kuongelea nje.
maliza ibada.
Si tuko na halls tumejenga kanisani.
Naam.
Maliza ibada, peleka wanasiasa kwa nini? Wakitaka wasimame, wasalamiane na waitishe maombi. Na waombee nchi na waseme hapa tumekuja kutubu. Tunaomba Mungu asamee sisi hapa Kenya. Tumeongoza vibaya. Mungu tusaidie, turekebishe Kenya yetu.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo.